Mwezi, katika wiki, hebu fanya kitu kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya walezi, kwa ajili ya ndugu ambao walikulia na wewe siku moja. Amina. Lakini pia Biblia inatukumbusha usiue wala usiue jamani, sio kwamba uchukue kisu mchome mtu. Kuna mwingine anaweza akakaa hivi, kakaa na mwenzake na shosti yake hapo, akamua mtu kwa huyo mtu, yaani akamua akamaliza kwa maneno yote, ameshamaliza mtu. Yaani kiasi kwamba akiondoka pale yule mtu anakuwa hana thamani tena machoni pa huyo mtu aliyekuwa anamuelezea. Kuua jamani, sio lazima uchukue kisu. Watu wengine anaweza akaua kwa maneno. Anaweza akaua hatima ya mtu. Anaua hatima ya mtu. Anajua kabisa kwamba huyu mtu anamtegemea huyu aende mahali ili avuke katika maisha yake. Anakwenda kwa yule mtu. Unajua huyu? Nakwambia huyu hafai, huyu hivi. Yaani anamharibia hatima kiasi kwamba yule mtu asipokuwa makini, ule uhusiano unavurugika kabisa. Tuangalie, kuna kuua kwa namna nyingi. Mungu atusaidie. Tuwe watu wazuri, watu wema kwa watu wengine na kwetu sisi wenyewe pia. Anasema wala usizini. Kuzini, kuna aina nyingi za kuzini mtu wa Mungu. Tusizini. Zinaa ikae mbali. Biblia inasema kwamba ikimbieni zinaa. Vijana, ikimbieni zinaa. Usianze kuichochea chochea mapema kabla wakati haujafika. Jiulize, utaimanage, utaiweza? Unapoanza kuchochea saizi utaweza kwenda nayo? Unakuta mtu ni mdogo bado miaka tu 15 kashaanza anabadilisha, unafikiri vitu gani? Hivi wewe utamaliza miaka 20 kweli? Si unakuta HIV itakupiga hapo. HIV itakukuta hapo tu. Utajikuta hujaenda mahali popote. Kuna magonjwa, lakini pia unamkosea Mungu. Lakini pia kila mtu unayekutana naye kimwili ni spirit unajiingizia hapo, kuna roho unajiingizia. Zile roho zinaweza zikawa ni roho chafu, roho mbaya ambazo zinakupatiliza katika maisha yako yote. Unashangaa mtu anakuwa mkubwa, anaanza kuhangaika kwenye maisha, anahangaika, anahangaika, vitu havifanikiwi. Kwa nini? Amejiingizia viroho tofauti tofauti kupitia mahusiano na watu. Unapofanya mwingiliano na mtu yoyote wa kimwili, ni mwingiliano, kuna mbadilishano pale wa nafsi, kuna kufungamana kwa nafsi. Kumbuka nafsi yako ni ya muhimu sana katika maisha yako, katika chaguzi zako, katika hisia zako. Nafsi yako ndo wewe pia. Kumbuka ina nguvu kwako. Kwa hiyo kama imefungamanishwa mahali, imeshikwa huko, unaweza kushangaa kutoboa inakuwa kazi. Kushinda mahali pia inakuwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kujiungamanisha nafsi na watu usiowajua. Hebu subiri ufike wakati wa Bwana, wakati sahihi, ndio ufanye vitu hivyo kwa usahihi, ili viwe vitu vya baraka. Amina. Kwa hiyo zinaa sio nzuri, haipendezi Mungu. Na zinaa inachafua mwili, na zinaa inafanya Roho Mtakatifu akimbie ndani ya mtu. Unakuta mtu anasema nimeokoka, mimi nampenda Yesu, aenda kanisani kila siku, lakini zinaa imefanya Roho Mtakatifu alishaondoka siku nyingi, hata hayupo, haishi ndani yake siku nyingi. Anaenda tu, anaenda tu, lakini ni kwa nguvu zake tu, lakini hakuna kitu cha Mungu kinachotokea. Dhambi inamficha Mungu uso wake, inamfanya Mungu asionekane kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo epuka dhambi ya aina yoyote ile. Anasema usiibe, usiibe. Unapo